A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyana wa habibana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na uwezo wake mtukufu. Ametujalia kuendelea kuwa hai, tunapumua kwa pumzi ambayo hatulipi chochote, na ametujalia afya ambayo yeye Allah wengine amewanyang'anya. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu, liannahu huwa alhabibu alladhi turja shafa'atahu wa huwa sayyidul khalaiqi wal bashar wa huwa sayyidul jinni wal ins wa huwa sayyidul arabi wal ajam wa huwa sayyidul malaika ila yaumil qiyama, huwa Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuyasema hayo, lakini pia tuombe dua tabi'ina wa tabi'in na sahaba kwa ujumla wake waliofanya kazi hii ya dini na mashehe zetu waliopambana nasi tukapata kuipata kauli hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wazee wetu na wazazi wetu pia wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ajalie siku ya Kiyama tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu watazamaji, alhamdulillah nilikuwa safari ya Umra, alhamdulillah, Makka na Madina katika ziara ya kiibada, na Mwenyezi Mungu ametia kheri na baraka zake, nimerudi salama. Nitakuja kuelezea baadhi ya dondoo na umuhimu wa safari hizo, lakini leo nimekuja kuelezea habari ambayo nimekusudia katika safari yangu. Nini makusudio yangu katika safari? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo ifaradhisha haji na umra, hasa haji ana maana yake kubwa juu yetu, lakini kuna faida kubwa kwa mja kuwa anakwenda mara kwa mara kufika katika mji mtukufu wa Makka na Madina. Kule kuna vitu vingi sana, kuna kheri nyingi, kuna baraka nyingi, lakini pia kuna vifungulio vya vifungo vyote ambavyo vimefungwa na uadui wa kishaitani, wa kijini ama wanga na wachawi. Lakini kubwa ambalo mimi binafsi nimetamani leo kueleza ni faida ambayo imepatikana katika dawa yetu hii maarufu hivi sasa ulimwenguni, dawa ya mti mkuu. Ndani ya safari yangu niliadhimia pia kwenda kuifanyia dua, kumtaka Mwenyezi Mungu msaada mkubwa zaidi, kwa sababu mashakiri yamezidi kuwa makubwa, mashaitani wameendelea kutunyanyasa katika familia zetu, kwa watoto wetu majumbani. Kiukweli mashaitani wanafanya hila nyingi sana. Watoto leo hii wanaanguka mashuleni. Katika mambo ambayo nimemwambia Mwenyezi Mungu nikiwa Al-Kaaba, Allah atupe nguvu zaidi katika hii dawa ya mti mkuu na dawa zote ambazo tutazitoa katika viganja vyetu, ili usaidizi uwe mwema, uwe na pawa halisi yenyewe ya Mwenyezi Mungu. Kwa tafsiri ya Kiswahili, nimekwenda kuongeza nguvu. Kuna watu wanakwenda kuongeza nguvu katika mambo yao ya kishirikina. Kuna mtu unaweza ukamsikia, niko zangu kazini, lakini ngoje kidogo niende zangu nyumbani nikaongeze nguvu, anakwenda kwenye ushirikina wake. Mimi nimekwenda kuongeza nguvu ya dawa hii ya mti mkuu Al-Kaaba, lakini pia Madinatul Munawwara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sina lingine Isipokuwa wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah anasema kwenye Qur'ani, saidianeni katika mambo ya uchamungu, katika mambo mema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo mabaya na uadui. Shida yangu kubwa kutafuta usaidizi wa ulio halisi, usaidizi ulionyooka, usaidizi uliotukuka. Ndugu zangu, sio siri, tusidanganyane. Tumekufuru sana, tumefanya sana ushirikina sana, sio kidogo. Wengine mmefanyiwa dhulma nyingi kwa waganga mushirikina. Kuna wanawake mpaka mmechezewa sehemu zenu za siri kwa waganga. Kuna wanawake mpaka mmeingiliwa kwa waganga. Bwana, kuna watu wamepigwa chale mwili mzima. Kuna watu wamelazwa makaburini. Kuna watu, fikiria makaburini kuna vyotisha. Mtu kenda kulala kule, anaambiwa ana dozi ya kulala siku 7 juu ya kaburi la binadamu ambaye chini amelazwa. Subhanallah. Acha hayo mengi makubwa, watu wamefukiwa, wamezikwa shekhe. Yote watu wanatafuta maisha, wanatafuta mali, wanatafuta afya, wanatafuta dunia iwe nzuri. Maradhi yametawala, dhiki zimetawala. Hakuna mtu anayependa kuishi kwa ugumu duniani. Hakuna mtu anayependa kuishi kwa dhiki. Siku zote yeye ndio ombaomba. Anaishi mpaka anamaliza umri wake hamiliki nyumba. Anamaliza umri wake bado yuko nyumba za kupanga, anatukanwa matusi na wenye nyumba. Na wenye nyumba, punguzeni kibri. Acheni kudharau wenzenu ambao Mungu hajawapa majengo. Yanapita haya. Iko siku na wewe utakuwa mpangaji, utapangiwa maisha na mwenye nyumba wako. Lakini iko siku utayaacha haya. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah amesema hayakuwa haya ya limwengu ya kilimwengu haya isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya. Kuna watu wanaendelea kunyanyaswa mpaka uzeeni kwenye majumba ya watu. Yeye atarejea kumiliki nyumba, wala mwanawe hana nguvu yoyote ya kumjengea mahala atoke kwenye dhima hizo. Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwenye Qur'an katika dua muhimu, na hata nilipofika Kaaba nilielekezwa kwamba ukifika katika ile nguzo inaitwa Ruknul Yamani, pale katikati pale dua ya kuomba ni kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii ndio dua ambayo ipo ndani ya Qur'ani. Mungu katuelekeza tuiombe. Kwa nini? Tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu katufundisha sisi tuombe maisha mazuri kwanza duniani kabla ya akhira. Kwanza Mwenyezi Mungu tupe maisha mazuri duniani na tupe mazuri akhira. Mwanadamu anatakiwa kwanza uenjoy duniani, halikadhalika ukaenjoy akhira. Dua katufundisha Mungu na tumesunishwa ukiwa Ruknul Yamani pale katika nguzo ambayo imeelekea katika mji wa Yemen, katikati pale, dua ya kuomba ni kusema Rabbana atina fid dunya hasana. Leo unaendelea kuteseka katika majumba ya watu, unapewa zamu za kudeki kibibi kizee maskini, unazeeka na mumeo, unapangiwa muda kuingia ndani, una dhiki. Lakini wallahi nakwambia kila mtu anastahiki kuishi vizuri. Kila mtu anastahiki kuenjoy. Hasisemi kwamba watu wote tuwe matajiri, sio kweli, haiwezekani. Mungu akupanga hivyo, hata vidole havifanani. Lakini ifikie mahala mwanadamu hufikirii kesho utakula nini. Unafikiria mpaka kesho unakula nini? Hapana, hii imezidi, hii ni too much. Unafikiria mtoto akiumwa panado ya shilingi 200 pia inakutia mawazo. Hapana, hii ni too much. Inafikia mahala shule zikifunguliwa, wewe ni kizunguzungu, uniform. Serikali inasomesha watoto bure shule ya msingi, mtoto wako anasoma shule ya kata huko, lakini wakati wa shule zikifunguliwa wewe hulali, mtoto kaptura imetoboka, sketi imefumuka, haina mpaka huksi tu pia shilingi 100, wewe inakushinda, mtoto anafunga na kamba. Hapana, hatujapangiwa maisha haya. Lakini kubwa pia tubadilike. Tubadilike. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, licha ya kutumia dawa, Kubali kubadilika. Mungu amesema kwenye Qur'ani, inna Allaha la, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu habadilishi maisha ya watu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aya ilinkimbia kidogo. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi maisha ya watu ila na watu na wao wakubali kubadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Hii ndio point pia. Na we mtumiaji dawa, kazi yako kulalamika tu. Nimetumia mti mkuu mara ya kwanza tayari bado kidogo, badilika pia. Umeamua kutumia dawa hii yenye miujiza ya Mwenyezi Mungu ambayo inabatilisha uchawi na kuondosha mikosi mabalaa kwa muda wa mchache, muda wa siku tatu tu, wengine siku moja tu. Wallahi mti mkuu sijawahi kuona dawa inayofanya kazi haraka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama dawa yetu hii. Imetoa majibu mazuri sana duniani. Sasa hivi tumekuja na mti mkuu plus. Lakini yote kwa yote, Mungu anasema kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo ya watu, habadilishi mambo yao, ila na wenyewe wabadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Badilika na wewe. Unayemuomba ni Allah. Hii dawa tunaitoa sisi, lakini mwenyewe mwenye milki hii na nguvu iliyomo humu ni Allah. Kama hutaki kumtii Mwenyezi Mungu ukabadilisha staili ya maisha yako, unategemea usaidizi wa 100%, la, si kweli. Badilisha basi. Unapoomba msaada kwa mwenyewe, basi mtegemee yeye kwa kweli, lakini pia badilisha, mtii, rudi katika taa, simama katika njia, upate msaada halisi wa mwenyewe. Haiwezekani unaniomba msaada mtu ambaye unaniudhi. Mimi siamini kabisa kwamba ukutane na mtu barabarani au ndugu yako hapo uliye naye mnaangalia video hii, umbonyeze konzi afu mwambie bro, samahani nisaidie 100. Sidhani kama atakupa, atakuwa mwehu au atakuwa na kuogopa kwa ajili ya utemi wako, lakini kikawaida unayemuudhi hakupi msaada. Na ndio maana tunaomba kila siku tuwe